Awasalimie. Nimeambiwa viongozi wote wengine wa serikali, rais mwenyewe atatambua.
Yaani makofi mnapeana nusu nusu. Na nimefika hapa kutoka huko all the way. Your Excellency, thank you very much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, kanisa ikiongozwa na Bishop wetu wa diocese hii ya Anglikana ya Upabdi ya Maralal, Awaguka kutoka Kiambu, Mount Kenya South Diocese, all the clergy, Excellencies, governors, our members of parliament, particularly the area member of parliament, namtambua kwa sababu pia ni mama na ametoka mbali. Natambua viongozi wote, asanti sana. Leo mimi nimeandamana na rais, sitaongea sana kwa sababu rais ako hapa, ako na orodha yote ya ile kazi tuko nayo. Rais, asanti sana kwa kusema lazima tufike hapa leo. Tuko hapa leo na kesho tuko hapa. Tukitoka hapa nafikiri tunaenda Eastern. Rais ako job. Ako job ama hayuko job? Unajua wengine tumepewa kazi na tunazizia. If we take the culture of our president, I think Kenya will be like what the bishop said. Take the opportunity to work hard in whatever office and station you are. Sana sana sisi maofisa wa serikali. Your Excellency, ni vizuri niseme, si kwa majina mnajua? Mnajua? Mimi ndiye Alice Wahome, EGH, kwa sababu ya upendo wa rais, waziri wa ardhi, na tutaleta registry hapa ya ardhi. Rais ameshaamriza, mnajua iko hapo, imekwama kwama kidogo, lazima tukwamue. Na tunafanya kazi na gavana kwa hiyo, na msichana wenu huyu mjumbe wa hapa, Mheshimiwa Lesuuda. Within the next maximum 6 months, Your Excellency, tutakuja tulete hiyo ofisi, tulete registrar, kwa sababu hawa watu wanatoka hapa all the way to Nyahururu. That's where they go for their titles. Lakini ikifika tukubali kuweka kufanya registry iwe busy. Your Excellency, today and tomorrow you'll be doing the project, maybe launching the projects, but it's important niseme ya kwamba hapa tuko na affordable housing going on very quickly. We have Milimani hapa Maralal, we have phase 1, 2, and 3. By the time we go to Archers, within this county, we shall have 1,500 units for affordable housing. The amount of money we will spend will be about 1.5 billion. Na hiyo ni kiojo tu, ni ya kwanza. Tuko na maono hapo mbele tutaongeza. Then we also have markets. Na mnajua maana ya soko. Tuko na Baragoi, hiyo ni modern market, si ile kidogo, modern market going up to 300 million shillings. Tuko na Sele Olipi, that is ESP, na Kirimon. Ni Kirimon ama ni Kirimon? Muriega? Andũ aitũ mũrĩ gũkũ na inyuĩ? Muko? Kazi ya soko tufanye sisi wote. Your Excellency, going further down, we also have TVC. You know, in the projects that we are doing, we also are looking at the student population. Wanatabika sana, umeamurisha tuingie kwa TVET. Kwa hivyo Samburu West, Samburu TVC, hiyo ya West, ya tutaingia huko North na KMTC pia, and the total, meaning in Maralal Town, Archers Post, Baragoi na Maralal, huko tunajenga the students' hostels. The total is about 2,000. We will host 2,000 students in those hostels. Na hizo zinamalizika within the next 12 months. Tuko kazi ama tuko kazi? Haya, ya mwisho, Your Excellency, ndio niondoke hapa, ya kwamba police stations, kuna kazi ya polisi.
Na wamesumbuka sana, wanakaa kwa mahali ambaye kazi yao inakuwa ngumu zaidi, na ndipo program yetu ya affordable housing iko na hiyo ya institutional housing. Kwa hivyo prisons na police pia watafaidika kwa hii program, na we are investing about 1.1 billion, 1.4 billion shillings, Your Excellency, in that. For TVET, we are investing 1 billion. For the others, then, as we go on, pesa itaongezeka. Sijui kama gavana amejua hiyo, najua tuna receive support yake, lakini gavana, please saidia mimi kwa hii kazi. Ile Council of Governors, mkianza kuambia rais alipe ardhi na ardhi mnailinda juu ya wananchi, itakuwa ni ngumu, na bei ya nyumba mnajua ni nafuu, na nyumba ni ya hawa wananchi. Hakuna wananchi wa national government na wananchi wa county government. Sisi wote tutahitaji hizi nyumba. Kwa hivyo msaidie hapo, mkipeana nyumba tujenge, msiendelee kusema ati tulipe hizi nyumba. Your Excellency, government work in succession. There is no way a government can start a project and then any other successive government pull it down or forgets about it. There is this story, which is a narrative that we should reject, that we are finishing projects that started in the previous governments. Mbona kwani watu walikuwa wanataka tuache projects za serikali ikwame? Let it be known, any government that is serious in its work must continue with the projects that were ongoing, because ni projects za wananchi, and then also come up with its own projects. Affordable housing started earlier. We had only 8,000. Today, His Excellency will be launching by next year a total of 2,000 units, 200,000 units. Na vijana bado tunaendelea kuandika. Let me reach there. I know I have taken more time. Na nyinyi najua mnajua vijana wetu wako kwa hiyo kazi. Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee na ujengaji wa nyumba ama tusiendelee? Rais aendelee na amalizie hizi projects in his second term. In his second, ama hamjasikia maneno ya second term nyinyi? Mko tu bado mko kwa hii term. Some of these projects require consistency and the person who has the design and the plan.
Mpigie waziri makofi, inua hii kitu.